It touches all the other ministries.
Kwa sababu haka kidole ndio kanaweza kukagusa kila mahali.
The apostle has a little bit of everything.
Yule mtume anaweza kufanya karibu vitu vyote hivi, lakini huwa tuna nabii.
Then the prophet, listen to the word of the Lord.
Yeye huwa anasema sikia neno la Bwana,
Hear what God is saying to the church.
sikiliza kile ambacho Bwana anasema na kanisa.
That's the prophet.
Huyu anaitwaga nabii huyu.
It's not always about the future.
Yeye anasema zaidi mambo ya mbele.
Prophecy is the proclamation of the way and the will of God now.
Neno la Mungu ni habari ya kuzungumza habari za Mungu na neno la Mungu kwa sasa.
The prophet explains the word.
Kwa hiyo nabii huwa anazungumza au anafafanua, huwa anatoa tahadhari kwa watu,
The prophet warns the people. The prophet will come and uncover sin.
lakini atakuja na kuifunua dhambi yako.
For example, David,
Kwa mfano Daudi wakati ule
what is this thing you have done?
aliambiwa wewe umetenda dhambi gani?
But the prophet is the one who proclaims the word of the Lord.
Lakini pia nabii huwa anatangaza habari.
Then we get the evangelist.
Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa mwinjilisti.
Why?
Kwa nini?
Because he always comes first.
Kidole hiki cha katikati yeye huwa ndo anatokea mbele kabla wengine hawajaja.
Before the others. Here comes the evangelist.
Mwinjilisti.